Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Maisha ya DULLIVANI Mwana Has_Billion yamekuwa na maswali mengi. Najua pia wewe ni sehemu ya watu ambao pia umekutana na hayo maswali hata kama maybe hujapata nafasi ya kuweza kujiuliza. Na leo DULLIVANI ameibuka na kisanga mara baada ya kuweza kuingia kwenye kipindi cha Lavidavi ambacho anakiendesha mrembo Diva the Boss, na nguo ambazo mnaziona. I got this story for you, na niko tayari kuhakikisha kwamba hakuna linalowapita kuhusiana na Diva DULLIVANI at the same time. Lakini kabla sasa sijakusogeza kwenye story kamili, nikukaribishe kama ndo mara yako ya kwanza kututembelea hapa ndani ya HBTV, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kama ulipata nafasi jana usiku ya kusikiliza kipindi cha Diva, basi DULLIVANI alikuwa ni sehemu ya wageni waalikwa, na DULLIVANI tunafahamu ni moja kati ya watu ambao pia wameweza kuiteka industry ya uchekeshaji kwa namna kitofauti. Yeye ameamua kutengeneza kila alichokitengeneza kwa upande wa kuchekesha na kuvaa mavazi yenye asili ya kike. Moja kati ya mambo ambayo yamekuwa mara nyingi yakidiskasiwa zaidi mitandaoni na kuzua taharuki sana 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 sana, na kuna baadhi ya watu ambao wanadiriki kumtukana sana DULLIVANI kwa sababu ya yeye kuweza kubeba uhusika wa mwanamke. Ukifanya naye exclusive interview, DULLIVANI anakuambia ni sehemu mojawapo ya mafanikio kwake, so he don't care. Mtaongea mengi, lakini anafanikisha kile ambacho yeye ameweza kukifanikisha. Diva alikuwa ni sehemu ya watu ambao walimkaribisha vizuri DULLIVANI na kuweza kuandika caption yake ambayo ilikuwa inasomeka hivi: uliza maswali yote nitawakilisha na nitaungana na nitaunganisha pia na ya kwangu kwenye A to Z. Leo DULLIVANI yani atakuja kutuelezea historia yake ya mahusiano, asari na chumbani na unplug iko imesimama, na nishaipanga kukupa raha ya sauti tamu na mziki mwanana kabisa. Baada ya siku nzima mihangaiko, hakika Lavidavi na Diva on the Base ya Wasafi itakuwa ndio show namba 1 ya mahusiano na maisha ya hapa na pale. Is all for you. Maswali ya Gatsby simply loaded and take up to mpaka saa 4 kamili usiku mpaka saa 6 majira usiku. It will be Monday to Friday. So let's ride it guys. Na miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa ameviongea vilikuwa ni hivyo mwanzoni kabisa, na baadaye miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anamuuliza ilikuwa ni vipi, ulishawahi kuwa na mahusiano na Jennifer Kanumba? Of course alisema ndio, alishawahi kuwa naye, alishawahi kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano. Hivi ndivyo ambavyo Diva alimuuliza.
Here. Here, yani humu ni mwendo wa everything has to be open. Ndio maana tumeita A to Z. Kwa sababu yeah, I've seen the videos, I think on Instagram, eh? Ulikuwa wewe and that OJ and Jennifer Kanumba.
OJ na yeye.
Alafu mi watu wana DM vitu vingine wananiambia ona hii. So I'm like, okay, mna date. Ehehehe. Ni kweli au sio kweli? Are you guys dating? Una mahusiano na Jennifer Kanumba?
Mwana Has_Billion, jibu ambalo Dulla aliweza kulizungumza ni kwamba walishawahi kuwa na mahusiano. Of course walishawahi kuwa na mahusiano, lakini ambacho kimenileta mimi hapa ni kuhusiana na kile ambacho walikuwa wamekipiga, ambazo ni picha ambazo unaweza pia ukawa unaziona hapa, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia nilitamani uweze kuvifahamu. Kwa upande wa Diva alisema, I say, nahitaji kabla hajaondoka tuweze kupiga hii picha, na nimeomba picha na nimeongea naye issue iliyotokea studio leo. DULLIVANI is the coolest ya Rabi. Alikaa akanisikiliza, so we know which is which. Link in my bio to watch the show nzima. Leo nina tips na tricks how I built, how to build it and how you can build mahusiano yako Na ina A to Z DULLIVANI na chumbani, it was full package and thanks to hivyo. Aliongea mambo mengi sana, watu wana discuss kuhusiana na hii nguo na haya mavazi yana kasoro gani mwana HAS Billion? Hebu niambie kwa njia ya comment. Watu wana discuss kuhusiana na hii nguo na haya mavazi yana kasoro gani? Niambie kwa njia ya comment. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo ningetamani uweze kuvitambua ni kwamba DULLIVANI aliweza kuzungumzia mahusiano mengi, na hata mahusiano ambayo anayo sasa hivi by this time hajafanikiwa kuweza kuficha lolote lile. Tunasema hajafanikiwa sababu pia kuficha ni mafanikio. Kwa wale ambao wana uwezo wa kutunza siri, yani wale wasiri wasiri sana, I know that. Lakini kwa wale ambao sio wasiri sana pia huwaga ni ngumu sana, na moja kati ya vitu ambavyo alivifanya DULLIVANI, ameweza kuweka uhalisia kabisa wa vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Na swali ambalo watu waliweza kustake nalo ni kuhusiana pia na hayo mahusiano, ilikuwa kwa vipi, walikutana vipi na mpaka wakaendelea kuwa kwenye mahusiano. Nikwambie DULLIVANI aliweza kuunganishwa kwa Jennifer Kanumba na Patrick Kanumba ambaye anatumia jina la Othman. Nadhani tunafahamu hilo jina Othman, lakini ni maarufu zaidi kwa jina la Patrick Kanumba. So ndo mtu ambaye aliweza kuunganisha. Nimepitia pia airtime ya kuweza kusoma komenti za wadau, lakini pia nikasikiza namna ambavyo pia yule ambaye aliwahi kuwa kwenye kitu ambacho kinaitwa mahusiano, kuna mambo mengi sana ambayo ameweza kuyazungumza. Najua wewe itakuwa ni sehemu ya watu ambao utakuwa umepata nafasi ya kuweza kukutana nayo. Issue ya haya mavazi, mwanazuoni, niambie kwa upande wako, kuna swala lolote ambalo ni baya? Je, kuna kitu chochote kile ambacho labda kwenye haya mavazi ambayo unayaona yana tatizo, ama ndo kile ambacho tunakiita kwamba hatuna budi kufanya kile ambacho tunakiona sisi? Na ukiangalia pia jana interview ilifanyika majira usiku sana, na kama unavyofahamu majira saa 4 za usiku mpaka saa 6 ni night dress fulani hivi tunatupiamo, na kwa upande pia wa DULLIVANI alichokifanya ni kuweza kutupia pia kama night dress hivi, na kama amefanikisha kile ambacho alikuwa ameweza kukifanikisha. So the main story ilikuwa ni hivyo. Najua utakuwa tayari umeelewa karibia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, mavazi, mahusiano na vitu vingine. Nikukaribisha kwa sehemu ya HAS Video. Ni kama bado hujafanya hivyo, make sure umesubscribe, umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha tuungane wote like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS Billion, ili uendelee kuzipokea update zetu kuhusiana na DULLIVANI, lakini pia kuhusiana na Jennifer Kanumba, Patrick Kanumba, bila kumsahau pia mrembo wetu Diva the Boss. Mimi nitaendelea kuwekea hizo update kile inapoitwa leo, na simply kwa upande wako kuweza kuwa sehemu ya HAS Billion, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, unakuwa umejihakikishia kuweza kuwa wanafamilia wa HAS Billion. Nikutakia time njema.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.